Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada CarryMastory, mtu na mastori yake mjini, mdada mwenye mastori yake mjini. So naye bwana tunasema mpele umempata mkunaji. Tunafahamu kwamba yeye waga ni timu Hamisa, eh? Ya, waga ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Hamisa.
Yeah. Sana Hamisa.
Unaona? So tunafahamu sasa hivi bwana, tumeweza kukuletea kwanza stori kama tatu hivi ambazo zinamhusu Hamisa kuhusiana na kile kitu jana ambacho alikizungumzia kwamba yeye bwana na Tanasha Donna Oketch walianza kwanza yani Tanasha alianza kwa kumDM Hamisa, au sio?
Yeah.
Ya, baada ya Hamisa kuwa ameposti moja kati ya vazi ambalo Tanasha akalielewa, so ikabidi avunje kimya, so akamwambia Hamisa, nimelipenda hilo vazi.
Kweli.
So baadaye ikaja issue ya video, Hamisa akawa amehusika. So hii story bwana imekuwa ni kubwa mjini. Hii interview inatembea sana. So CarryMastory ameweza kuipata hii interview na kuiposti na kuambatanisha na ujumbe mzito ambao ule ujumbe bwana kwa ndani yake kamgusia mwanadada Zari Boss Lady.
Zari.
Kama tunavyofahamu kwamba hawezi kuongea mawili matatu pasipo kumtaja Zari.
Zari.
Ya, hawezi kusema chochote bila kumtaja Zari. Yaani hawezi kusema kitu ambacho kinamhusu Hamisa pasipo kumtaja Zari.
Yeah.
So maisha yake ni ya hivyo. Ndio maana mimi jana nikakwambia kwamba unaweza ukakuta hata CarryMastory anamshabikia Zari kwa upande wa kumkataa.
Kweli.
Unajua zile, unaweza kuwa ni shabiki wa mtu fulani lakini kwa upande wa kumkataa. Kama ambavyo alivyo kwa Diamond. Diamond anamshabikia lakini kwa upande wa kumkataa.
Hamkubali.
Anamsingizia manyimbo, mbona kama umeiba? Kwa watu huko CarryMastory akawa ameandika, mbona huu wimbo umeiba mistari za mtu fulani.
Wataenda kuangalia
Wanaingia kule wanaangalia huu wimbo ambao Diamond kaiba ni upi?
ni wapi.
Na wanausikiliza, wanaenda tena kwenye ule wimbo ambao ameibiwa, anasikilizwa. Kwa hivyo yani mtu nakuta anamshabikia mtu kwa huo upande.
Yeah, ajui.
Unaona?
Yaani kaisi kama anamkomoa kama nikiongea hivi nakuwa namchafulia jina.
Yeah, iko. Yeah.
Kumbe ndo inamboost kwa namna moja, anapata views wengi kwa sababu watu wengi kupitia yeye. Kali amesema kwamba wimbo fulani umekuwa hivi na hivi. Kali kasema mtu fulani musikia au Kali kasema hivi Zari yuko hivi na hivi.
Umeusikia wimbo?
Kwa watu wanaenda kumwangalia Zari kwamba Zari, Kali kasema Zari kwamba yuko aga yuko hivi hivi na hivi.
Yeah.
Yaani watu walikuwa wanafuatilia Zari na Kali ili wajue kwamba je, anachokiongea Kali ni cha ukweli au hivyo. Sometimes ni kubustiana hivyo hivyo na mtu azidi kuwa na jina kubwa.
So Hamisa jana baada ya kusema kwamba yeye bwana yani Tanasha alimDM na nini. So huyu CarryMastory akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto ni mzungu wa roho. Angelikuwa ni Zari Boss Lady angeweza, asingeweza, yani angepaniki. Kwamba ndo ikatokea sasa kwamba Zari angekuwa mwanamitindo, alafu Tanasha ndo kamDM kwamba bwana Zari mimi nimelipenda hilo vazi lako.
Kamdie.
Anasema kwamba angelikuwa ni Zari Boss Lady basi angepaniki. Aige mfano, aache kuwa ananunia mabebi mama wenzie. Anasema kwamba akaweka vimoji fulani tu vya kucheka, alafu akaweka pale, si unajua anamkubali Vunja Bei na nini na vitu kama vile. So anasema kwamba huyu Hamisa ni mzungu wa roho sana.
Angekuwa ni Zari
Yaani hakushtuka baada ya kuona DM ya mke mwenza.
baada ya kuambiwa Unajua huenda tena hata Zari kama angekuwa ni mfanyabiashara kweli na Tanasha anataka labda akasema kwamba nataka univalishe na mimi nguo hizi na hizi, alafu ni mfanyabiashara, huenda naye Zari angekausha huenda, lakini au ndio msemo wa CarryMastory kwamba angeshtuka, angepanikia, akaja juu akasema inakuwaje bana, sisi sitaki usingekuvalisha wewe, usingefanyaje? Au angesema basi poa, tuongee bei ni shilingi ngapi? Wangefanya biashara, kwa sababu unajua issue ya biashara tena ni tofauti na chuki umeweka pembeni.
Kweli.
Umeona?
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba unampenda sana Zari ndio maana kutwa kucha kumsema sema tu. Akamwambia kwamba alafu tambua Zari si level yako, ni level nyingine kabisa. Sio kama nyie mnaofosifosi mapenzi kwa nguvu. Yaani kila kitu lazima kumsema Zari na ndo aliyekufanya uwe maarufu leo mjini. Ila kama mnalipana na huyo Hamisa wako basi nenda ukamseme yeye na si kumsema Zari kutafuta kiki kwa pikipiki.
Utakufa vibaya sana.
Akakwambia anasema kwamba kama unalipana na Hamisa basi nenda ukamsemee yeye.
Kamsemee yeye.
Na sio kila siku kumsema Zari Boss Lady. Unajua zile.
So ni ujumbe ambao akaweza kuandika. Mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady ni level ya juu, huwezi kujipendekeza kwa kwamba hawezi kujipendekeza kwa Hamisa Mobetto.
Okay.
Hivi ni kweli eh?
Kwamba kulingana na Zari ni level ya juu sana kuliko Hamisa anavyodai, hawezi akajipendekeza. Maana yani anamwongea yule mwingine inavyosemekana Hamisa anamlipa chochote kidogo wanavyodai watu kama wanavyo kwenye comment wanavyosema. Kwa kama anapewa kidogo aweza akamwongelea vibaya.
Kweli. Kuna mwenye anasema kwamba sasa unamfananisha Zari na huyo wapi na wapi? Zari hawezi shona nguo kwa Hamisa. Anasema Zari the Boss Lady ni high level, sio low level.
High key.
High level.
Kwa aweza akashona.
Sio low level.
Lakini inawezekana.
Hawezi kushona nguo kwa Hamisa.
Tatizo watu ndo tunapenda kurahisisha. Anaweza akashonewa nguo, akaipenda nguo na afa anaona mtu mwingine hana kile kitambaa au ile style hana, amcheki Hamisa, Hamisa nifanyie basi harakati hapa nguo nimeipenda hiyo hicho kitambaa. Inawezekana. Tuseme kwamba haiwezekani.
Huyu mwingine anasema kwamba yani huyu dada ni fara sana. Hajawahi kuona kitu, hajawahi kuona, yani sijawahi kuona. Anasema kwamba yani kila kitu yeye hadi ruhusa. Pamoja na yoyote hutakiwi kwenye hiyo familia kujipendekeza huku, lakini bado hutakiwi. Ya nini sasa?
Nani?
Hamisa Mobetto amesema kwamba alipewa ruksa na Diamond kwamba fanya tu, hamna shida.
Fanya hivi, okay. Lakini kwa hiyo maana yake anajipendekeza.
Kwa maana yake kila kitu ni mpaka ruksa. So hata kwenda kushuti
Hata kwenda kufanya ngoma ya Dodo ile, aliomba ruhusa.
Aliomba ruksa. Unaona, kuna sasa kwamba yani Misa jamani, mimi aga namshangaa sana. Kwani kwa Diamond anavyooa kila siku hivyo na kubadilisha wanawake huwa anakushirikisha? Afu wewe tu ndo unajipendekeza. Yani umesha kuita majina yote huko kwao hadi kupigwa na mama mkwe, lakini bado anasema kwamba vipi jamani dada, hata kwa Majizo pia waga anakupa, waga unampaga taarifa hivyo hivyo.
Kwamba nataka nifanye kitu fulani. Kwa Majizo sidhani, huenda, lakini hatujui kwa sababu Majizo sio mtu wa mtandao sana, watu hawamuongeleagi sana. Huenda anapewa taarifa, nataka nifanye kitu fulani, nataka nitoke hapa na mtoto, mtoto anabaki na nani sasa ukataka kuondoka? Atabaki na mdada wa kazi, lazima ahusishe, awaambie.
Kweli.
Ile usijua amezaa naye, mimi nataka niende kwenda Zanzibar, kwa mtoto tamwacha mtu fulani.
Okay.
Lazima amwambie kwa sababu ikitokea tatizo mimi yeye baba mtu anajua mwanangu yuko na mamake. Lazima wataarifu.
Mwingine anasema kwamba nampenda sana Hamisa Mobetto anavyojibu maswali. Sometimes hata kama akiwa na mabifu na mtu hawezi kusema. Unasema kwamba simpendi huyu dada kwa sababu tu ya swaga zake sizikubali sana. Kwa sasa kwamba hapo usipocheka basi wewe una ugonjwa. Kagua kwanza jinsi ambavyo anaongea. Kuna sasa kwamba mimi Hamisa kimdomo chake tu sikielewagi hivi. Kuna sasa kwamba Hamisa Mobetto anatamaa sana. Mbona anavyoenda huko na wanaume mwingine na wanaume wengine waga aombe ruksa.
Kwamba anapotaka kutoka na mwanaume mwingine hasemi.
Waga aombe ruksa kwa Diamond.
Okay. Hawezi kumwambia nenda, unaenda wapi? Nenda siku na mshikaji ameniita, haiwezekani. Lazima kaushe.
Kuna mwingine anasema kwamba ndo maana we mama Bisandra hakupendi. Watu bwana wana mambo, eti Bisandra hakupendi. Kwani aga watu wana mambo yani kwa kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Kuna mwingine anasema kwamba shenzi sana Carrymastory, Zari the Boss Lady si level yako. Hiyo ni level ya juu kabisa. Huo ujinga wa kujipendekeza hanaga. Kuna sasa kwamba usimfananishe Zari the Boss Lady na vitu vya ajabu wewe. Huyo demu mpaka kuongea hawezi, anaomba ruksa kila siku kwa dai. King'ang'anizi kweli kwenye hiyo familia, lakini hawamtaki ila yeye yumo tu. Kuna mwingine kwamba nuyo vunja bei sijui nini amoe sasa, maana anakaa kuzurura naye tu. Kwa hiyo hivi hivi unajua hata jana hata Baba Levo alikuwa anasema bwana vunja bei wanaendana sana na Hamisa.
Wanaendana urefu, wembamba, si nini, inabidi waoane. Kwa hiyo nikawa anachochea.
Kawa anachochea.
Anachochea kwamba atakuwa afanye juu chini muoe kwa sababu mnaendana kwa kila kitu.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.